Hapa hapa Tanzania. Ni kipi ambacho kitapatikana? Ni kipi ambacho kitavunwa kuonyeshwa na timu ya taifa Tanzania? Habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, heri.
Heri kabisa, kwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Una hapo baadaye ni timu ya taifa Tanzania dhidi ya Morocco. Kwa upande wako unatazamiaje changamoto ya ushindani baina ya wapinzani wetu hapo baadaye, unaichukulia vipi?
Ni lazima tuwe wa kweli. Kutoka hatua tuliyotoka mpaka kuingia robo finali ni hatua kubwa ambayo tumefikia, na tunaingia hatua ya robo finali. Maana yake timu zote zilizoingia robo finali maana yake zimefanya vizuri mpaka zimeingia robo finali. Na tunaheshimu Morocco, tunawaheshimu. Ni timu moja ambayo nzuri, lazima tuwe wa kweli. Lakini tunajivunia hilo pia kuingia kucheza na timu ambayo tunaamini ina ubora. Kwa hiyo maana yake ukiona timu imeingia robo finali kwenye hatua hii, maana yake kila mmoja ni bora. Kwa hiyo tunaamini, tunaheshimu ubora wa Morocco, lakini kwa uwepo wetu kwenye ardhi ya nchi yetu, kutokana na mazingira yalivyo na hamasa zilizo kubwa, na tumehamasika sana. Sisi kama wachezaji wa 12 uwanjani, hii ni super hamasa Simba Sports Club, wahamasishaji. Ina maana timu yetu mpaka tumefikia hatua hii ni na sisi pia mchango wetu mkubwa upo kama wahamasishaji. Maana yake bila wao wachezaji wanapoona kwamba wanafanya vizuri tuko uwanjani, maana yake wanaona kabisa kwamba tuna watu ambao ndio maana mpira ukiisha wanakuja kutushukuru. Maana yake tunaanikiza wao kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa hamasa hizi kwanza pia tupongeze kwa mama yetu Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa muunganiko huu. Maana yake watu wanahamasika na mama naye yupo pamoja bega kwa bega katika michezo hususan football. Kwa hiyo ni kwamba sisi tunaendelea kuhamasika na kuhamasishana. Kazi yetu sisi kama wachezaji wa 12 ni kuhamasisha watu kuja uwanjani na kuhamasisha wachezaji uwanjani. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu mkubwa, kama tumeingia hatua ya finali, ina maana kwa dua zetu za Tanzania, kwa muunganiko wetu tunaamini kabisa tutasonga mbele, tutaingia hatua ya nusu.
Ukiwa kama shabiki unatamani kitu gani kifanyike ili kikosi kuwa imara zaidi hapo baadaye kuvaana na mpinzani Morocco?
Mimi naheshimu sana kazi ya walimu. Maana yake mpaka hapa tulipofikia huwezi kudoubt kwa nini ikoje, kwamba nini paongezwe, kwa sababu tumefikia hatua nzuri, ni walimu hao wamefundisha mpaka wamefikia. Kwa hiyo tunaheshimu kwanza, siwezi kusema paongezeke nini au papungue nini, ila maana yake kama tumefanya hatua hii, maana yake kama kutatokea kasoro tutajua, lakini kwa muda huu tunaamini mwalimu na benchi zima la ufundi limefanya mazingira mazuri. Kwa hiyo tunaamini tutafikia hatua nzuri na ushindi utapatikana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana, tuko pamoja.
Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki kujua maoni baadaye, na ni kipi wanatazamia pia mashabiki kuhakikisha kwamba hamasa yao wanaipeleka pale dimba la Benjamin Mkapa. Habari yako?
Salama, habari?
Kwema kabisa.
Kwema, namshukuru Mungu.
Hapo baadaye kama tunavyofahamu ni timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Kwa upande wako unatazama vipi kuelekea hapo baadaye?
Hapo baadaye naiombea kwanza timu yangu ushindi. Mimi kama mwana Super Hamasa naiombea timu yangu ushindi, ishinde mshindi mnono ili tuweze kuvuka twende hatua ya nusu fainali.
Kilichofanyika katika mchezo wa hatua ya makundi kinaakisi nini kuelekea katika mchezo wa hii leo?
Kilichofanyika kwenye hatua ya kwanza ya awali kimetupa morali ya sisi wa Tanzania kuzidi kujaa kwenye uwanja na kutupa hamasa kwamba wachezaji wetu wataweza kuvuka kwenda nusu fainali.
Unadhani iwapo kocha atamweka Kagoma hii leo tunaweza tukapata mwendelezo mzuri tofauti na mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi?
Ndiyo, akimweka Kagoma leo tunaweza tukapata mchezo mzuri zaidi, kwa sababu Kagoma anaweza kupunguza na anaweza kupunguza spidi iliyopo na kuweka mchezo uwe sawa na mizani iko size. Kwa sababu Kagoma akiwepo anazuia mashambulizi mengi kupita kwenda kwenye lango letu, na hiyo wachezaji wanakuwa wana morali ya kupambana na kutafuta goli. Huku nikimwona Kagoma, huku nikimwona Mzize, huku nikimwona Kapombe, nikimwona Shabalala na Idi Nado na safu nzima ya ulinzi. Sina shaka na benchi la ufundi, na maana watamuweka vizuri na kila kitu kitakuwa sawa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji, bado tuko katika viuli na 24. Habari yako?
Safi safi.
Mwema kabisa.
Kwema kabisa, niko fulu.
Mzalendo halisi.
Mzalendo halisi ndio mimi, niko fulu. Leo tunaenda kufanya jambo la ajabu ambalo watu hawatotegemea leo. Morocco amezoea kutuonea, sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba Tanzania ni taifa gani. Leo tunaenda kufuzu kwa mara ya kwanza hatua ya nusu fainali la kombe la Chani. Leo tunaenda kufuzu kwa mara ya kwanza hatua ya nusu fainali ya kombe la Chani. Hii salamu kwa wale dada zetu wale wa Kenya, wale dada zetu ndo salamu zao. Wale dada zetu salamu zao. Matusi yao tunayasikia. Hawezi kumtukana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano sisi tukiwa tuko wazi. Sasa majibu ya leo yataenda kutokea ndani ya pitch. Tunaenda kuonyesha utofauti kati ya sisi na wao. Yaani utofauti kati ya taifa la Tanzania kwenye masuala ya michezo, yaani mpira wa miguu.
Na wao wa Kenya ndio tunaenda kuwaonyesha leo ndani ya uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa.
Na labda ukiangalia katika michezo ile iliyomalizika hatua ya makundi hapo juzi, unadhani hii leo kutakuwa na changamoto yoyote kubwa ya ushindani katika mchezo huo?
Hii mechi ni ngumu, mechi ni ngumu. Ugumu wake uko kwenye kitu kimoja tu. Mechi ya robo finali au mechi ya nusu finali ni mechi moja nyumbani. Maana yake wachezaji wanataka kucheza, wanatakiwa wacheze kwa tahadhari. Wahakikishe wasiruhusu mpinzani wetu kuweza kutushambulia ili kupata goli. Na ndio maana Ally Kamwe, kama ulimuelewa, lakini alikwambia anamtuma Yusuf Kagoma akate. Kama ulimuelewa, lakini maana yake sio akate acheze rafu, maana yake akate mawasiliano yaisha aende kwao, akate mawasiliano ili mabeki wetu Dickson Job na Baka wasifikiwe pamoja na kipa wetu. Kagoma ana shughuli kubwa leo ya kukata mawasiliano. Kama ulimuelewa Ally Kamwe, lakini hakumaanisha kwamba akate acheze rafu, hamna. Akate ya mawasiliano. Maana yake katika timu zote, yani nchi zote ambazo shiriki kwenye mashindano ya CHAN msimu huu, Taifa Stars peke yake ndio imeweza kufuzu kwa kishindo ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Maana yake tuna timu bora. Kwa hiyo Wakenya wanachokifanya wao ni propaganda. Wale mechi ya mwisho ndio imewapelekea wao kushinda. Simenielewa? Sisi tumefuzu tukiwa na mchezo mmoja mkononi. Mechi ya mwisho wachezaji wamerelax, kina Clement Mzize, kuna Mudathir Yahya, Shomari Kapombe, Zimbwe Junior hawajacheza. Walikuwa nje wana relax, wanasubiria robo finali watakutana na nani?
Unadhani kikosi kitakuwa leo vizuri zaidi?
Mimi na imani makocha wangu mpaka sasa hivi makocha bora ni wa Taifa Stars na timu bora ni Taifa Stars. Makocha wangu wamefanya kazi kubwa sana kwenye uwanja wa mazoezi. Mimi na imani leo tutaona kiwango kizuri zaidi ya kile kilichopita. Haya yote yanatokea kutokana uongozi wote kwa ujumla, kujumuisha na rais wetu wa TFF. Wamefanya jambo zuri kwenye kwa wale kuchukua wahamasishaji watu wa mpira. Usituletee wahamasishaji watu wa Bongo Movie. Tuletee wahamasishaji watu wa mpira kama vile kina Christina Mwagala, kina Ally Kamwe, kina Ahmed Ally na wengine wa timu zingine. Hii ndio kitu ambacho inasababisha sisi kwa kufanya vizuri, kwa sababu watu wa mpira wanahusika kwenye mpira. Watu wa Bongo Movie waende kuwapeleke kwenye movie zao. Watu wa Bongo Movie usiwalete kwenye mambo ya mpira. Ukiwaleta unawakosea Watanzania, kwa sababu wapo wengine wa Tanzania ambao wanajua masuala ya football. Kwa maana yake leo hii mashindano ya CHAN, yani mimi kwa umri wangu, kwa akili zangu, sijawahi kuona performance mzuri ya Taifa Stars kama ya msimu huu. Simenielewa? Sijawahi kuona performance mzuri ya Taifa Stars kama ya msimu huu. Timu imecheza vizuri. Sehemu ndogo tu waielewe hii, na naomba walisikia wachezaji wangu. Idi Nado, sema nini, Clement Mzize pamoja na Sopu na ni Faisal Salimu, Mudathir Yahya, wote walisikia hili kwa sababu wao ndio wanahusika, ni viungo washambuliaji. Simenielewa? Wale wanahusika kwa namna moja au nyingine. Mpira ukifika eneo la 18, maana yake wao na utulivu ili tuweze kumaliza mchezo mapema. Ukipoteza nafasi inakuja kukugharimu.
Mimi nikushukuru sana, tutaonana baadaye baada ya mchezo.
Asante sana, nashukuru.
Bado.